Ngole ni kati ya washindi watatu wa awamu hii ya kwanza.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Kazi yangu kwa sasa hivi, na ni kwa muda tu,
Ndiyo.
sio kazi ya kudumu, sio kazi ya milele, ni kazi ambayo nilikuta kuna wengine wamefanya kabla yangu, na hao waliofanya kabla yangu kuna wengine walifanya kabla yao tena, na mimi nitaondoka, watakuja wengine.
Ndiyo. Sawa sawa.
Ndio asili ya kazi yenyewe ilivyo. Kazi yangu sasa hivi mimi ni mkuu wa mkoa wa Rukwa,
Ndiyo baba.
na taarifa hizi najua unataka kuuliza, utataka kuuliza nilipataje. Ndugu yangu, nilikuwa sina hili wala lile. Simu ikaita, na katika ile namba niliona kuna namba, lakini pia pameandikwa CRDB. Na mimi ni mteja wa CRDB, lakini nikawa nauliza kulikoni? Au lile deni langu sasa hivi limeacha kuwa linajilipa kama tulivyokuwa tumekubaliana? Lakini nilipopokea niliongea na wewe kwenye simu ukanitambulisha kwamba mimi
Ndiyo, ndiyo nakumbuka. Naitwa Queen Masanja.
Queen Masanja, mimi nakusikia wewe maarufu sana, alafu leo najisikia vizuri maana nimekaa karibu na wewe, ingawa najua ulikotokea kuna shughuli kidogo, lakini nafikiri tuko salama sasa.
Nashukuru sana. Salama baba.
We uko salama, kwa hiyo na mimi niko salama.
Niko salama nashukuru. Uko salama.
Mama Filikunjombe bahati nzuri ni mchezaji huru,
Ndiyo.
ila huyu ndio bado sina uhakika, kitu taangalia, si tuko wote safari moja.
Mko.
Uone bahati sasa niliyopata katika kundi hili la kwanza, mmeniwekea kina mama wawili, niko peke yangu hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Vipi hapo?
Hapo poa kabisa.
Halafu alivyosema nani Mama Filikunjombe amesema kila kitu kinalipiwa na CRDB. Mimi nitajaribu kuangalia kama kweli ni kila kitu kinalipiwa na CRDB.
Everything.
Kwa hiyo nilikuwa pale ukanitambulisha, ukaniambia kwamba kuna shindano na kwamba katika hili shindano nimepata nafasi ya ushindi kuchaguliwa kwenda kuangalia kombe la dunia Canada.
Ndiyo.
Sasa kwanza nilifikiri kama mzaha hivi,
Ndiyo.
lakini baadaye ulisema kwamba inatokana na matumizi ya kadi.
Kuchanja. Kadi yako.
Hiyo sasa kwa hiyo najijua mimi ni mtumiaji sana
Kadi.
sana sana. Yaani sasa hivi imebakia kidogo, hata kama nikijua kuna sehemu fulani kunaweza kununuliwa dagaa kwa kutumia kadi, mimi nitanunua dagaa kwa kununua kadi, yani naitumia sana. Sasa shindano hili kwa kweli, kwa sababu natumia pale na ninayo hii utaratibu wa CRDB wa kuniambia kuna hela imeingia, kuna hela imetoka na hivi, na hili shindano linatangazwa pale.
Ndiyo. Sim banking. Ndiyo.
Sasa mashindano mimi nimeshaona mengi sana tangu kuzaliwa, na yale mashindano mimi yananipita tu.
Sawa sawa.
Mimi yale mashindano nayaona, alafu wale washindi nawaona, alafu linakuja shindano lingine naliona, alafu unakuja washindi mimi nawaona, unakuja shindano lingine naliona, alafu washindi nawaona. Sasa mimi nikaona kwa mimi kundi langu sio kushinda.
Ndiyo.
Mimi kundi langu ni kukaa kando. Alafu ghafla wewe ukazuka ukaniambia mimi nimeshinda. Hapo vipi sasa?
Ndio ile hatimaye.
Kwa sababu kuna sehemu ukienda unaweza ukaenda kwa SGR, lakini kwenda Canada ndugu yangu mpaka pipa.
Ni kweli.
Na hapo mnavyoniona nimetoka ubalozi wa Canada kama nusu saa iliyopita, na tuliambiwa hapa tufike saa 8, nikafikiri nimechelewa.
Wow.
Kibahati nzuri, wakati mwingine mimi kuna marafiki zangu nikiwaambia bwana, mimi wakati mwingine najifikiriaga mimi ni mjukuu wa Mtume, hawaamini. Unaona, nimekuta tumewahi, au sio?
Ndiyo.
Lakini nafikiri nimefika, nimemkuta huyu mama, sikujua kwamba ndio tuko safari moja.
Safari moja.
Na kule sijui kwenye ndege watatupanga mbalimbali. Lakini sasa hivi wewe nakushukuru mimi tufanye, tumekuwa karibu, tumefahamiana.
Sawa sawa.
Sasa huyu anaonekana mpole mpole. Kwa hiyo nafikiri kuna maswali yako mawili matatu ambayo niliona yakiongozana, labda tu kama sijajibu vizuri basi unaweza kuniuliza tena.
Ndiyo. Hapana.
Ndio.
Umeyajibu vizuri sana. Kwanza nilikuwa natamani kujua umepata taarifa kutokea wapi. Tumefahamu siku ile ulikuwa uko nyumbani.
Nilikuwa Mikocheni.
Ndiyo, Mikocheni nakumbuka.
Ndio.
Tukazungumza nawe na tukakwambia kwamba uende branch yoyote ya CRDB iliyokuwa karibu nawe ili kuweza kuhakiki hili.
Ndiyo,
Lakini pia tulikuwa live siku ile, na that day nakumbuka tulikuwa tuna washindi pia wa TV. Unajua nyinyi mmebahatika kushinda kwenda Canada, lakini katika shindano hili kulikuwa na washindi 10 ambao wanaenda nje kuangalia fainali za World Cup, lakini pia kuna washindi 10 na wenyewe wanashinda nchi 85 kila mmoja, ili waweze kuangalia hata wakiwa hapa hapa Tanzania, ili waione vizuri fainali ya World Cup. FIFA World Cup 2026 finali ndio mpango na Tembo Card Visa, na kadri ulivyokuwa ukiendelea kuchanja ulikuwa unajiongezea nafasi. Lakini niwahakikishie tu kwamba mashindano CRDB ni mengi sana, na hii yote ni katika kurudisha kwa jamii kile ambacho wanakipata kutoka kwetu. Kwa hiyo ukisikia CRDB wanasema bwana chanja, we chanja. Wakisema tumia simu yako, tumia simu yako. Up, up, fatisha, kwa sababu washindi wote watakwenda kuangalia FIFA World Cup 2026 tena kwenye fainali. Mara hilo nalo ni kubwa.
ndiyo,
Lakini pia CRDB watakugharamikia kila kitu pamoja na shopping. Jamani, msibebe vitu vingi.
ndiyo, ndiyo,
Si ndio?
ndiyo.
Yaani tu ni kujiachia jamani, huko mkienda muenjoy sana sana sana.
Alafu unakuwa unajua sehemu hiyo hapo nilikuwa sijui hapo hapo kwa shopping.
Ndio.
Basi
Sasa nilikuwa natamani kujua mheshimiwa, ni sehemu gani hasa ulikuwa unachanja?
kwenye maduka ambapo panakubalika na mara nyingi ni kwenye sim banking.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Huko ndio nachanja sana kuliko maeneo mengine.
Sawa.
Ndio.
Kwako dada Lina?
Mostly ni online payments.
Okay.
Nimelink kadi yangu kwa vitu payments nyingi sana.
Za online. Sawa. Ningetamani kumwomba dada Habiba yeye amweleze Mtanzania anayeangalia sasa hivi hiki kinachoendelea kwamba unamshauri nini? Ana account ya CRDB, ana kadi ya CRDB, lakini bado anatumia cash.
Naomba tu niwaambie hao ambao wako majumbani ambao wanatutazama sasa hivi, kiukweli kadi hata ikiwa na shilingi ngapi ni vizuri tu kuitumia. CRDB hawasemi uongo. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, lakini nimepita, nimeshinda, yani tuseme nimeshinda.
Ndio.
Nilikuwa yani napenda kutumia kadi hata kama nalipa kitu cha shilingi 20,000.
Sawa sawa.
Ni mazoea tu, kwa hiyo wasijali, wachanje wanavyoweza, kwa sababu ni vile vile ukilipa kitu 10,000 na CRDB wanakata ile ile 10,000. Kwanza hamna nitumie siku na kutolea, no. Mimi nalipa online, pia natumia kwenye maduka hasa shoppers, watoto wakiwa likizo kiukweli nachanja sana.
Salama.
Mitaani ni sio sehemu nyingi wanatumia kuchanja, lakini unapopata nafasi wanaweza kuchanja, basi unachanja. Kwa hiyo waendelee kuchanja tu jamani, msiogope, chanjeni. Hata nyinyi mnaoturekodi sasa hivi tumieni kadi zenu jamani, mtafika tulikofika. Mashindano wamesema bado yanaendelea.
Ndio. Asante sana. Nadhani tumemsikia Habiba hapo. Ushauri wake mkubwa ni kwamba endelea kuchanja, endelea kutumia kadi yako kama walivyoiweka kwamba inahifadhi pesa zako, basi wewe itumie kwenye kuchanja. You never know, pengine safari itakayofuata au shindano linalofuata wewe ukawa mshindi. CRDB mashindano ni mengi sana na tumekuwa mashahidi na inaweza kufikisha sehemu moja. Mheshimiwa, Canada ni mara yako ya ngapi kwenda?
Mimi tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kufika Canada.
Wow. Asante CRDB, si?
Nadhani nimefika Canada kwa sababu chache zifuatazo.
Ndio.
Sababu ya kwanza nadhani kwa sababu mimi ni mteja wa CRDB.
Sawa.
Hiyo ndio sababu ya kwanza, nina account CRDB.
Ndio.
Sababu ya pili ni kwamba bila kujijua mimi ni mpenzi wa kuchanja. Nikikuta sehemu naweza kuchanja. Hii inanifanya mara nyingi sana mimi mfukoni sina hela.
Ndio.
Mimi kama nikikuahidi kitu alafu ukanipa huduma ukitegemea kwamba nitakulipa ile kadi, kama sina au kama huduma ulionipa siwezi kuchanja alafu tukawa tumemalizana, Unaweza kukuta na kukopa mara kwa mara. Lakini kama ni huduma unanipa, tunaweza kuchanja, basi tunalipana siku hiyo hiyo mara baada ya huduma. Nakumbuka mara ya mwisho nilichanja Doha.
Ndio.
Nilikuwa natoka China na kuna vitu nilivikuta pale katika uwanja wa ndege wa Doha ambavyo nilikuwa najua nikija navyo huku wajukuu wangu wote walikuwa na ugomvi na mimi, ugomvi unakwisha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua nichanje chanje pale nivichukue. Kwa hiyo kuchanja na chanja sana, ndio maana mliponiambia sababu ya kushinda nilikiri kwa sababu nachanja sana. Isipokuwa sasa inawezekana kuna wengine unaweza ukachanja sana kwa kupuuza, lakini Mama Philip Njombe atakuwa mshahidi yangu kwamba ukichanja CRDB haikupuuzi.
Ndio.
Nimeeleza sababu mbili.
Ndio.
Sababu ya tatu mimi naweza kusema ni bahati tu, kwa sababu hili ni shindano, na kama utakumbuka hapo mwanzo wakati najieleza kwako, nilikuwa mashindano nayaona kisi shindi
Sawa sawa.
na nilikuwa nimeridhika kwamba mi kazi yangu kushiriki wenzangu ndio wanashinda. Kwa sababu yangu ya tatu ni hiyo, isipokuwa jibu lako la uhakika la kweli kabisa ni kwamba mimi Canada sijawahi kufika tangu kuzaliwa kwangu.
Ndio.
Hii itakuwa ni mara ya kwanza.
Sawa, tunaishukuru sana CRDB kwa kuhakikisha mheshimiwa naye anafika Canada. Time yake imefika, muda wake umefika. Nakaribisha maswali